Haleluya. Nikualike na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, Yesu akubariki sana. Pasina kupoteza muda, ninaomba nimshukuru tena Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ambao tutaenda kumega mkate huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, mfalme umetukuka na kuinuliwa na kutukuzwa sana katika mbingu, katika ardhi, hata chini ya mbingu. Jina lako na lijulikane, lina nguvu na uweza. Saa hii tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili Bwana uweze kutulisha na kutupitisha Bwana kwenye maneno ya uzima yatakayofaa kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha tena kusimama mbele zenu siku ya leo. Kama unaandika, andika ujumbe huu: KUVUNJA NA KUJENGA MADHABAHU. KUVUNJA NA KUJENGA MADHABAHU. Haleluya. KUVUNJA NA KUJENGA MADHABAHU. KUVUNJA NA KUJENGA MADHABAHU. Haleluya. Kuna vipengele kadhaa katika ujumbe huu, lakini leo naomba tu niweze kutoa utangulizi. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ni nini basi? Sio neno geni katika fahamu na fikra za watu. Hata kwenye Biblia limejirudia mara kadhaa sana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye amewahi kusoma Biblia, kitabu cha Mwanzo, utaona madhabahu, jinsi Bwana alivyofanyiwa ibada ya sadaka kwenye madhabahu. Ukisoma Kutoka, pia Mungu alifanyiwa madhabahu. Ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati, Hesabu, mambo ya Walawi na vitabu vingine, Mungu ameagiza madhabahu. Lakini pia ukitoka kwenye Agano la Kale tukija kwenye Agano Jipya, ukitoka Agano la Kale ukija Agano Jipya, bado pia tunaona Mungu ana kanuni ile ile ya kuweza kusaidia watu kuweza kujenga madhabahu. Basi madhabahu ni mahali pa makutaniko ya kiroho kati ya viumbe vya mwili na roho. Madhabahu ni mahali ambapo roho na viumbe vya rohoni vinakutana na viumbe vya mwilini. Mahali popote ambapo unaweza ukazungumza na vitu vya rohoni au ukaongea vitu vya rohoni, hapo mahali ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa ufupi ni hiyo tu maana ya madhabahu, mahali pa muunganiko wa kiroho kati ya viumbe vya mwilini na rohoni. Kwamba wachawi wakitaka kufanya jambo, kuna mahali wanakutanika, hapo panaitwa madhabahu. Watumishi wa Mungu wakitaka kufanya jambo, kuna mahali tunakusanyika, tunamuita Bwana na anaonekana. Haleluya. Sasa madhabahu inajengwa kwa ufunuo wa neno la Mungu. Madhabahu yoyote ya kimungu inajengwa na ufunuo wa neno la Mungu. Lakini pia madhabahu ya giza inavunjwa kwa ufunuo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Madhabahu inajengwa kwa ufunuo wa neno la Mungu. Lakini pia madhabahu inavunjwa kwa ufunuo wa neno la Mungu. Manake wakati unataka kuvunja na kujenga, lazima upate ufunuo wa neno la Mungu litakao kuelekeza namna ya kujenga na namna ya kubomoa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu unaopigana nayo au madhabahu iliyo kinyume nayo au madhabahu inayotakiwa ibomoke ina kanuni ilizotumia kuweza kujenga. Kwa hiyo Mungu akikupa ufunuo unaweza kubomoa mapema. Bwana asifiwe sana. Hata nyumba yoyote ikitaka kubomolewa huwa waanzi popote kubomoa. Kuna mahali kuna nguzo ambazo zikitikiswa jengo zima litaharibika. Ili mtu usitumie kazi kubwa, ukibomoa hizi nguzo paa litaanguka automatic. Lakini ukianza kufumua paa, nguzo zitabaki. Maanake kuna mahali ambapo madhabahu inajishikisha, au kuna mahali ambapo madhabahu ndipo kuna tegemeo na nguzo yake. Unapopata ufunuo wa neno la Mungu, ukiipiga hiyo inaweza kuharibika. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba niseme kwa haraka mambo kadhaa, mambo yanayojenga madhabahu.
Tutajikita hapa siku ya leo. Haleluya. Naomba mic. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Nataka niseme jambo ambalo tutajifunza kwa kina. Mambo yanayounda madhabahu ni muhimu sana kuyajua, ili tunapoenda kuvunja na kubomoa madhabahu tuweze kuwa na ufahamu ulio kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwekee sauti vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, siku ya leo, kwa jina la Yesu, siku ya leo, kila madhabahu iliyojificha nisijue, kwa ufunuo wa neno la Mungu inafichuka katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mambo yanayounda madhabahu, yako mambo kama saba kama sio nane yanayounda madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza linaunda madhabahu linaitwa matamko ya madhabahu. Madhabahu yoyote ina matamko ya madhabahu. Haleluya. Madhabahu yoyote ina matamko ambayo matamko hayo yanashikilia madhabahu. Ikiwa ni madhabahu ya giza, wakati inaundwa lazima kuwe kuna matamko. Matamko hayo yatadumu vizazi vyote. Kama matamko ya Mungu kuhusu sisi kuokolewa yalitamkwa kwenye madhabahu takatifu ya Mungu, hata ambao hawakuwepo wakiamini matamko ya madhabahu kutoka kwenye kinywa cha Kristo yataweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia madhabahu za giza zina matamko, kwamba inapotamkwa neno juu ya madhabahu ambayo inashikilia maisha ya mtu, matamko hayo hayawezi kutanguka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome andiko moja ili kusapoti ujumbe huu. Haleluya. Nabii Isaya 54. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Isaya 54 mstari wake wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Hii ni ahadi kwa watoto wa Mungu. Sema, hebu sikia kwamba kuna ulimi unainuka kinyume na wewe. Hakuna neno ambalo linaweza likafanikiwa juu ya Kristo linotoka kwa shetani bila kupitia kwenye madhabahu. Hakuna tamko la uharibifu linaweza kumpata mtu katika maisha yake bila kuwa na supporter company ya kutoka kwenye madhabahu. Ndio maana hata ukienda kwa mganga, kuna wakati atakusogeza kwenye madhabahu yake. Kwa nini? Anataka supporter company ili aweze kufanikisha kile anachotaka kukifanya kwako. Na ukiona amekuja kwako nyumbani, jua amehama na madhabahu katika roho yake, anatembea nao, na kuna vitu ambavyo kavibeba vinavyowakilisha madhabahu. Anapofika kwako anajenga madhabahu kwanza, ili aweze kufanya mambo kinyume cha maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, matamko ya kimadhabahu. Haleluya. Lakini jambo la pili ni sadaka ya kimadhabahu. Haleluya. Sasa nisikilizeni. Haleluya. Jambo la pili linalounda madhabahu ni sadaka. Sadaka ni kitu kinachotolewa ambacho kitu hicho kikitolewa kinakuwa chenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinakuwa chenye damu, aidha ni kuku, aidha ni mtu, aidha ni mbuzi, aidha ni kitu chochote. Kwa nini kinatolewa hicho? Sadaka iliyo nono ni sadaka ya damu. Ndio maana ukitaka kuinuliwa katika ufalme wa giza lazima utumie sadaka ya Kitu kinachoabudiwa katika madhabahu. Lakini sadaka inaweka kumbukumbu ya kudumu juu ya gharama aliyoitoa mtu kufuata hiyo madhabahu. Sadaka inaweza ikawa muda. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, akasema yeye aliwahi kwenda mahali fulani kwa Arusha miaka ya kale. Mama yake akaenda kule Arusha. Alipoenda kule Arusha kulikuwa na mganga na titi moja mwanamke. Alikuwa ni maarufu Afrika Mashariki. Yule mama alikuwa na mtoto, akaenda kule kuomba mtoto. Aliambiwa afunge siku 7 kabla ya kumfikia yule mganga. Hiyo ilikuwa ni sadaka, kwamba Mungu anapotaka kukutumia kwenye madhabahu yake kuna sadaka ataitoa. Ndio maana sisi tunaitwa kufunga kwa hiari. Hiyo ni sadaka mbele za Mungu ambayo inakuunganisha wewe na Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu anasema mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Unapofunga unafanya madhabahu iliyo upande wako iwe active. Unatoa dhabihu ambayo inaugusa moyo wa yule unayemwabudu. Bwana asifiwe sana. Labda nitumie mfano huu. Fikiri jambo hili. Wamekuja watu watano mbele zako. Mmoja ana milioni 1, mwingine ana 100,000, mwingine ana 10,000. Alafu wote wamezishikilia. Kwa akili ya kibinadamu wote wanahitaji huduma moja. Labda wote wanahitaji labda kununua kitu fulani tu. Yupi ambaye utampa kwa haraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Yupi utampa kwa haraka kibinadamu? Mwenye milioni 1, si ndio? Alafu kama tena kuna kitu kilichobaki utampa nani mwingine? Mwenye laki, si ndio? Utakuja mwenye 10,000 na mwingine kabisa ambaye hana. Kwa hiyo tunapokuja mbele za Bwana ili kujenga uhusiano wetu na Mungu, sadaka ni kitu muhimu. Bwana asifiwe. Siongelei kuhusu sadaka za kuja kuleta kawaida. Wewe kwanza uwe sadaka. Maana kuna wakati mtu anaweza kutoa sadaka, kama yeye hajafanyika sadaka, sadaka yake haikubaliki. Kuna watu kwenye Biblia wametoa sadaka, akina Kaini wametoa dhabihu, wao bado hawajafanyika dhabihu mbele za Mungu kwenye madhabahu, madhabahu ikawakataa na sadaka zao zikakataliwa. Kwa nini? Wao mioyo yao ilikuwa mbali, wamekuja kutimiza wajibu. Kwa hiyo sadaka ya kwanza unaotakiwa kuitoa kwa Bwana ili kujenga madhabahu ni wewe mwenyewe. Sema amen. Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akajitoa awe sadaka. Yesu akajitoa awe sadaka ambayo ni sadaka kubwa kuliko sadaka zote, ili wengine tukija kumfuata tunaunganika naye kuwa sadaka. Kama Yesu ni sadaka kwenye madhabahu ya mbinguni, na wewe unayemfuata ni sadaka. Sema amen. Haleluya kwa Yesu. Kwa sadaka inakuunganisha wewe na kile unachokiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine linalojenga madhabahu au jambo ambalo linaunda madhabahu ni kuhani. Huyu ni mwakilishi kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unapoenda kwenye madhabahu yoyote, unapoenda kwenye uganga, kwenye uchawi, kuna mtu ambaye ni kiongozi ambaye anaweza kuwasiliana na shetani au akaweza kuwasiliana na Mungu akaleta ujumbe. Huyu anaitwa kuhani. Na huyu kuhani kwenye ufalme wa shetani anachaguliwa baada ya kushindanishwa ili aweze kusimama juu ya madhabahu. Lakini mbele za Mungu, Mungu anachagua, wala hashindanishi na watu. Bwana asifiwe. Anamchagua yeye anayemtaka. Hapa ninapoongelea madhabahu, naongelea upande wa Mungu na upande wa giza, zote zina madhabahu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu kingine kinachounda madhabahu, jina la Mungu wa madhabahu. Jina la Mungu wa madhabahu, au wakati mwingine tunasema Mungu wa madhabahu. Kuna kitu kinachounda madhabahu kinaitwa jina la Mungu wa madhabahu. Kila madhabahu ina jina la Mungu wake. Kama hakuna jina, huyo Mungu anayeabudiwa hatatambulika. Ndio maana wanaoabudu katika roho na kweli wanajua jina pekee ni la Yesu Kristo tuliopewa, ambalo madhabahu ya mbingu na duniani inatii katika jina hilo. Filipi 2:11 na kuendelea, kwamba kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana, kwa vitu vya mbinguni na vya duniani hata chini vinatii jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine ni washirika wa madhabahu, watu ambao wanaunganika kwenye madhabahu. Msikilizeni, kuna siri ya ajabu hapa. Madhabahu yoyote Inapokuwa na washirika wasio hai huwa inakufa, iwe ya Mungu au iwe ya shetani. Uhai wa washirika unafanya madhabahu iweze kuwa na nguvu. Uhai wa washirika unafanya madhabahu iweze kufanya mambo. Nguvu za mfalme ni watu wake. Nguvu ya madhabahu ni washirika wake. Maanake washirika wanatoka kuiwakilisha madhabahu katika ulimwengu wa roho. Popote utakapopita wewe, kama umebeba utakatifu wa Bwana, utakuwa kiwakilishi cha madhabahu. Na kama wewe ni mchawi au mganga, ukipita mahali utaendelea kuwasilisha kile ulichokibeba katika eneo. Kwa tunapokuwa washirika wengi, ufalme wa Mungu unaongezeka. Ndio maana Yesu Kristo kwa kulijua hilo akasema, nendeni ulimwenguni mkawafanye watu wawe washirika wa madhabahu takatifu ya Mungu, kwa mfano kuwa wanafunzi wa madhabahu takatifu. Anachokitengeneza ni kuongeza wigo wa washirika ili madhabahu ya utakatifu ya mbinguni iweze kuongezeka. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo jingine, zana au vitendea kazi vya madhabahu ni muhimu sana. Zana au vitendea kazi vya madhabahu. Haleluya. Zana au vitendea kazi vya madhabahu. Naomba nifungue andiko. Fungua kitabu hiki cha Waamuzi sura 6. Waamuzi sura 6 kuanzia mstari wake wa 25. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema maneno haya: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7. Kumbuka mwanzo nilisema madhabahu inajengwa kwa ufunuo wa neno la Mungu. Hapa Gideon anapewa maelekezo, anapewa ufunuo namna ya kumjengea Mungu madhabahu. Nitafafanua kwa undani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa hivi, toa ng'ombe wa pili wenye miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali. Umesikia? Ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukakate Ashera iliyo karibu nayo. Ashera ni vitendea kazi vya madhabahu. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu za giza, wana vitu ambavyo wanavitumia kufanya. Ni muhimu sana. Kazi ya vitendea kazi vya madhabahu vinasaidia kati ya watu wanaofika kwenye madhabahu kumjua Mungu wa madhabahu hiyo. Kuna wakati ukifika vile unavyoona tu vitu vinavyofanyika na vitendea kazi, unaweza ukashangaa. Kwa mfano, wiki jana tulikuwa tunachoma vitu fulani, waliokuwepo wanajua vile vitu vilikuwa vya kimadhabahu, vilikuwa na kazi gani? Ni vitendea kazi vya kimadhabahu, na vile kazi yake ni vitendea kazi vya kimadhabahu. Naomba mnisikize vizuri. Vitendea kazi vya kimadhabahu kazi yake ni kubeba nguvu za Mungu wa madhabahu na kuweza kufanya kazi kwa mtu anayeiendea madhabahu. Ndio maana unaweza ukafika pale kwa sababu unapuliziwa na mkia. Unafika pale unaambiwa kaa kwenye kiti, unafika pale unacholewa duara, unaambiwa kaa. Hivyo ni vitendea kazi vya madhabahu. Lakini sisi kwa Bwana tunakitendea kazi kimoja tu, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio zana pekee ambayo sisi tunatendea kazi kwenye ufalme wa madhabahu ya Kristo. Sema amen. Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji vitambaa vya upako, hivyo ni vitendea kazi vya wapagani. Hatuhitaji maji ya upako, hivyo ni vitendea kazi vya kishetani. Hatuhitaji stika za upako, tunamhitaji Roho Mtakatifu, ndio zana pekee ya kutenda kazi kwenye madhabahu ya Bwana. Maana hata waganga hivyo wanatoa. Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo umeanza kuelewa vitendea kazi. Kwa hiyo angalia kwenye kila madhabahu wanavitendea kazi vipi. Wewe chunguza aina ya vitendea kazi ndio utaprove kwamba ni Mungu au sio Mungu. Angalia vitendea kazi vya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine linalounda madhabahu ni ibada. Haleluya.
Yesu na asifiwe sana. Hapa bado tunaangalia utangulizi tu wa madhabahu, hatujaenda kwa undani zaidi. Ibada ni nini? Ibada ni kile kitu anachokitoa mtu au anachokitoa malaika au anachokitoa mwabudu shetani kwa Mungu wake, kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo, kwa njia ya kufikiri na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kwamba ibada ni kitu au ni heshima, ni thamani anayoitoa mbele za kitu anachokiabudu. Kama ni mwanadamu akisema anafanya ibada, anatoa heshima mbele za Mungu. Ndio maana utapiga makofi. Ungekuwa mwenyewe usingepiga, tukisema mpigie Yesu makofi, unapiga ni kuonyesha heshima na utukufu. Wewe unapopiga, hiyo ni sehemu ya ibada. Unaposema na kuimbia Bwana ni sehemu ya ibada. Kwa unapofanya ibada, hicho kinapopokea utukufu unachokipa ndipo kinaachilia nguvu kwako. Kwa hiyo kazi ya ibada ni kusababisha nguvu kwa watu wanaoabudu katika madhabahu. Kazi ya ibada ni kusababisha nguvu kwa watu wanaoabudu katika madhabahu. Manake kama ibada itakufa, madhabahu ni rahisi kufa. Ibada kama itapungua, nguvu ya madhabahu itapungua. Ndio maana mahali penye ibada nyingi zaidi ndipo mahali penye upako wa Bwana. Mahali penye maombi mengi ya muda mrefu au mtu anayejizabihu sana mbele za Mungu, kukaa kwenye utulivu na kuabudu, ndiye anayepokea nguvu nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zimefichwa ndani ya ibada. Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha ngapi hicho? Cha sita. Haleluya. Jambo jingine, miiko au masharti ya madhabahu. Haleluya. Hapa tunajifunza kwamba kila madhabahu ina miiko na masharti yake. Kama labda kwenye madhabahu, mimi nitatoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaokoka tulienda kwa mganga. Bwana asifiwe. Nadhani kati ya 2010 na hapo mwanzoni tulienda kwa mganga. Bwana asifiwe sana. Tulipoenda kwa mganga tukapewa masharti baada ya kutumia zile dawa, kabla hatujaokoka hatujamjua Yesu, kwamba siku 3 hakuna kuoga. Bwana apewe sifa. Hapa Bwana atusaidie, hapa Bwana asifiwe. Siku 3 bila kuoga. Na wakati unaenda kutoka kule utembee bila kugeuka nyuma, uende moja kwa moja nyumbani. Lakini pia masharti ya pili, hakuna sufuria lenye masizi kupita nyuma yako. Likipita tu umevunja masharti na miko, unatakiwa urudi kutengeneza kwenye madhabahu. Na masharti mengine, hakuna kuingia nyumbani ukiwa umejitwika kitu ifikapo machweo ya jua. Yaani jua tu likiishia, kama unakuja umebeba hata gunia, lishushe, libebe mkononi, usijiwekee kichwani. Hata umetoka kuchota maji kwa mazingira vijijini, hautakiwi kubeba kichwani, unatakiwa ufike unapokaribia nyumbani utue ndoo yako ubebe mkononi. Hayo ni masharti ya madhabahu. Au kuna watu wanaojiunga na madhabahu za giza, wanaambiwa labda usiku nenda kaoge. Mimi nimeshuhudia mtu akioga uchi katikati ya njia panda kwa macho yangu saa 6 usiku. Kapewa masharti ni magumu, lakini anayafuata ili apate nguvu za madhabahu. Sasa hata Mungu ana masharti katika madhabahu yake, na masharti aliyoweka ni kushika neno lake. Masharti tuliyopewa kwenye madhabahu ya Mungu ni neno pekee. Ukishika neno pekee, wewe unatembea na Bwana na Mungu atakupenda kwa sababu umeshika neno. Unapoliacha neno umevunja masharti na Mungu wa madhabahu anakuacha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unabarikiwa sema amen. Kama unabarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa sema amina. Haleluya. Naomba nisome sasa maandiko. Haleluya.
Maandiko yako mengi ila nitasoma kwa taratibu. Kitabu hiki cha Waamuzi 6 mstari wa 25 nasema, wakati huo usiku Mungu anamwelekeza Gideon aende akabomoe madhabahu ili aweze kujenga. Sasa jambo la msingi ni hili: madhabahu mbili haziwezi zikakaa mahali pamoja kwa wakati mmoja, au miungu miwili haiwezi kukaa mahali pamoja kwa wakati mmoja. Jambo jingine, kabla ya kujenga madhabahu, hakikisha unavunja madhabahu iliyowahi kusimama. Usipovunja, unapojenga unajenga juu ya msingi. Fikiria madhabahu ni kama ramani ya kiroho ambayo jengo litakuja kujengwa juu yake. Kama mji wa Bomba Mbili au mji wa Dar es Salaam, kuna madhabahu imekwisha kuchorwa na ikaweka masharti na mipaka, na kuna watu wanaoitolea sadaka, kuna watu wanatoa kafara za ajali, kuna watu wanatoa kafara za watu, kuna watu wanatoa kafara za watoto, kuna watu wanatoa kafara za ng'ombe, kuna watu wanatoa kafara za vitu vingi, hata maisha. Kuna mtu anaweza kutoa kafara ya kitu ili aweze kufanikiwa. Sasa kama ni ramani hiyo, wewe unaanza kubomoa, unaanza kujenga, manake utajikuta unajenga kwenye ile ramani. Lazima ufumue msingi kwanza ili uweke ramani ya Kristo katika eneo. Yesu na asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize hii kanuni ambayo ninaenda kuisoma hapa. Mungu akamwambia, toa ng'ombe wa pili wenye miaka 7. Kuna ufunuo wa ajabu hapo. Haleluya. Kwa nini awe ng'ombe wa pili? Au kwa nini awe mwenye miaka 7? Asiwe tu ng'ombe wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, lakini asiwe. Kwa nini ng'ombe huyo awe na miaka 7? Hebu fikiri, unapewa maagizo ya kwenda kutafuta ng'ombe wa pili mwenye miaka 7. Kwa wafugaji wanajua kwamba ng'ombe wanapozaliana huwa wanakuwa random, yaani wanakuwa katika mwingiliano, uwezo ukajua idadi kamili ya hesabu ya miaka. Labda kama umewatenganisha kwamba akizaliwa waliozaliwa mwaka huu wakae hapa, lakini kwa wafugaji wakubwa wa ng'ombe anaweza kuzaliwa porini, mtu anafuga porini mpaka miaka hata 7 6, hajawahi kuwatoa porini. Wamezaliwa, ameenda na ng'ombe 30, baada ya miaka 7 na ng'ombe labda 60 wamezaliana. Sasa unaambiwa utafutwa wa miaka 7. Manake lazima uwe na ufunuo wa kitu gani ufanye ili kubomoa madhabahu. Wakati anaambiwa kitu hiki kwenye ulimwengu wa roho, madhabahu hizi huenda zilijengwa kwa kutumia sadaka ya namna hiyo, lazima zibomolewe kwa kutumia sadaka hiyo hiyo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulikuwa ni ufunuo. Angeambiwa katoe ng'ombe, angeenda kuchukua hata ndama. Angeambiwa katoe ng'ombe, angeenda kuchukua hata dume. Angeambiwa katoe ng'ombe, angeenda kutafuta aliyenona. Lakini akaambiwa unatakiwa ufanye kwa ufunuo huu ili madhabahu hiyo ianguke. Swali ni jepesi. Kwani angechukua ng'ombe yeyote madhabahu isingeanguka? Ni kweli isingeanguka. Kwa nini? Kwa sababu alikosa ufunuo wa Bwana. Sasa alipoambiwa toa ukanitolee dhabihu kwa ajili ya kuangusha. Sasa madhabahu inaangushwa kwa sadaka, inaangushwa kwa matamko kinyume na matamko ya awali. Madhabahu inavunjwa kwa nguvu za Bwana. Kuna wakati ili mtu afunguliwe kutoka kwenye madhabahu fulani, kuna sadaka ambayo anatakiwa aitoe. Yesu amekwisha kujitoa, lakini kuna sadaka unaitoa ambayo Mungu akikuelekeza. Kuna magonjwa yanaweza kushika mtu yakawa kama madhabahu. Chochote ambacho kitamfunga mtu zaidi ya miezi 3 tayari kimejenga madhabahu ndani yake, hakitoki kwa wepesi. Miezi 3 kuna vitu vinaendelea kufanyika, lazima mtu huyu ahitaji ukombozi dhidi ya kitu hicho, si kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka niendelee kidogo. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme maneno machache.
Ambayo yatatusaidia. Kazi ya madhabahu ni nini? Kazi ya madhabahu, nataka tu nigusie hapo. Mungu akitupa neema majira mengine nitaenda kwenye kanuni za kuvunja madhabahu, muda wetu hautatosha. Naomba niseme tu kazi za madhabahu. Haleluya. Kazi ya kwanza ya madhabahu ni kukulinda wewe kila uendapo na kulinda uzao wako baada yako. Kukulinda wewe kila uendapo na kulinda uzao wako baada yako. Kazi nyingine ya madhabahu, kukusemea wewe wakati wewe huwezi kujisemea, au kukusaidia wewe wakati wewe huwezi kujisaidia. Kwa hiyo ni kazi ya madhabahu. Ndio maana ni muhimu sana kujiunganisha na Kristo kila wakati. Atakusaidia kama wewe huwezi kujisaidia. Atakusaidia kama wewe umepungukiwa nguvu. Kwa hiyo kazi ya madhabahu kila wakati huwa inakuangalia katika njia zako, na yule Mungu wa madhabahu huwa anatembea kukuangalia wewe kila wakati na kukulinda na kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi nyingine ya maagano ni kushikilia, kazi nyingine ya madhabahu ni kushikilia agano kati yako na madhabahu ulioliweka. Kwa hiyo unapokuja kwa Bwana, kwa mfano sisi tulio kwa Bwana, nikaja kwa Bwana nikaweka agano, Bwana mimi naomba unilinde siku zote nisipate ajali. Hata kama ajali itapangwa, Yesu Kristo kwa hilo agano atasema huyu nimekwisha kuagana naye katika agano hili, ajali haitampata. Kuna wakati unaepuka kwenye ajali, si kwa sababu ulikuwa na nguvu, kwa sababu ya agano alilolilinda Yesu la kukuzuilia usipite kwenye ajali hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. 27 6:27 inasema hivi, Waamuzi 6:27. Ndipo Gideoni akatoa watu 12 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Hapa anaanza kujenga, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Kuna mtu unaweza ukamwambia fanya jambo hili kwa ufunuo wa Bwana, akaenda kinyume. Kuna mtu unaweza ukamwambia kutoka kwenye vifungo na madhabahu hizi unatakiwa kufunga siku moja, siku mbili, siku tatu, uje ukeshe mtafute Bwana, akaenda kinyume. Kama Gideoni angefanya kwa ujuzi alionao asingeweza kutoka, lakini alifanya kama Bwana alivyomwambia na akachukua watu 12. Ina maana pia ilikuwa ni sawa na idadi ya makabila ya Israeli. Tutaona huko mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo jingine, lazima ujue majira sahihi ya kwenda kuiangusha madhabahu. Lazima ujue majira sahihi. Bwana asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema mstari wa 27, inaendelea ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kutenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Kwamba mchana anaona muda huu nikienda kuna watu watanizonga, muda huu nikipambana kuna watu watanizuilia kwenye target. Excuse, angeenda mchana kuvunja madhabahu angekamatwa na kupigwa, asingeifikia madhabahu, lakini akatargeti katika majira ya usiku, majira ambayo kila kitu kimenyamaza cha kimwili, vimebaki vitu vya kiroho vinafanya kazi, na yeye muda huu akaenda akaivunja madhabahu iliyokuwa kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme maneno ya ufunuo haya yaweze kutusaidia. Vita iliyokuwepo kati ya Na watu wa Midiani. Haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya kimadhabahu. Kwa nini Mungu kama angekuwa anajua kwamba linaweza likawatetea kwa silaha, asingemwambia avunje madhabahu, angemwambia toka ewe shujaa, toa jeshi kapigana. Lakini akamwambia tazama, usipoangusha miungu ambayo imesimama Midiani, huwezi ukapata ushindi. Kuna wakati usipoangusha miungu katika madhabahu ambazo zimezuia katika maisha yako utapata ushindi. Lazima usiangushe miungu, usipige, uvunje na vitendea kazi vyote, kata shela, alafu upate ushindi. Baada ya kuangusha madhabahu, Gideoni akaona mpenyo mbele za Bwana. Baada ya kuangusha madhabahu, Gideoni akaona njia ya kutokea. Baada ya kuangusha madhabahu, Gideoni akajikuta anapata nguvu. Kitu kilichokuwa kinamwogopesha Gideoni sio ukubwa wa jeshi la Wamidiani, bali ukubwa wa madhabahu aliyokuwa anashindana nayo. Alipoiangusha, Gideoni yule yule aliyekuwa mdhaifu akainuka tena akawa shujaa. Kwa nini? Kwa sababu amevunja madhabahu iliyokuwa kinyume naye, amepokea nguvu kutoka kwenye madhabahu ya Kristo inayombaka. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia raha kuhubiri. Haleluya. Nasikia vizuri kumtangaza Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Kitabu cha Ezekieli nitahitimisha hapo. Ezekieli 21:19 hadi 21. Nitahitimisha hapo siku ya leo. Tukipewa neema tutakuja tena kwenye kujenga madhabahu, namna ya kuijenga madhabahu. Tutakuja kuijenga madhabahu. Ezekieli 21 kuanzia mstari wake wa 20 wa 19 mpaka 21. Biblia inasema hivi kuanzia 18. Neno la Bwana likamjia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo njia zitatoka katika nchi moja, ukaandike mahali, ukapandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utaagiza njia, upanga upate kufikiria Raba wana wa Amoni na kufikiria Yuda katika Yerusalemu wenye boma. Kwa nini? Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Naomba nirudie mstari wa 21. Nasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, au alisimama njia panda penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Yaani ni neno limekaa kiaina yake. Haleluya. Ni neno limekaa, yani ukilisoma kama alieleweki, lakini nitalifafanua. Hapa kulikuwa kuna vita za kimadhabahu. Wakati ule Ezekieli anapewa ufunuo kwamba kuna kitu kitafanyika ambacho atakifanya mfalme wa Babeli, kwamba ataenda penye njia panda na atakapofika atafanya uganga, atafanya uchawi, atatengeneza madhabahu, na kisha tengeneza madhabahu ataruhusu silaha za kiroho kutokea kwenye hiyo madhabahu njia panda ili ziweze kusambaa huko na huko. Bwana atusaidie sana kuelewa kwamba kuna wakati kuna madhabahu inaweza ikajengwa kwa Tanzania. Madhabahu kuu zipo kama tatu za giza. Bwana asifiwe sana. Usiogope, sisi tunao madhabahu kubwa. Haleluya. Zipo madhabahu kama tatu kubwa, haleluya, za giza. Sasa madhabahu zile huwa zinaachilia nguvu kwa ajili ya kuzoofisha kanisa. Unapoanza kusimama, kuanza kuomba, zile nguvu kutoka kwenye madhabahu huwa zinaelekezwa moja kwa moja kwako. Yaani kitendo tu cha kusimama kinyume na madhabahu, unaanza kusema napiga madhabahu, napiga madhabahu. Watu Nitoe shuhuda kadhaa. Bwana asifiwe sana. Mungu akinipa neema nitasema, lakini acha nitoe ushuhuda. Wakati mmoja kukawa kumetokea vita ya kiroho. Hiyo vita ilipotokea, nikawa naonyeshwa madhabahu moja ya kuzimu, yani ipo kuzimu hiyo madhabahu. Wakati tunaomba, wakasikia tunaomba, ile madhabahu ikatuma watu wakati huo huo mawakala waje watuzuie katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine tulikuwa tumekesha na mchungaji hapa. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tumeomba, tumeomba sana. Tumeomba sana usiku, watu tunakuwa na tabia hiyo mara kwa mara, tuna mikesha yetu kila wiki tunayo. Na kuna wakati tunapumzika, lakini kuna wiki tunafululiza, tunafululiza. Kwa hiyo tulikuwa tumefululiza siku kadhaa tunaomba, tunaomba. Mchungaji anafunga sana. Bwana asifiwe, makofi kwake, haleluya. Kwa hiyo tukiwa tumeomba usiku wa manane, wakati tumemaliza tu kuomba, tumelala tukiwa hapa kanisani, ghafla ikaja nguvu ya giza isiyo ya kawaida. Nikaanza kupambana nayo, nikapambana, mwisho nikapiga ngumi mpaka niliumia. Mchungaji akasikia anasema kwa jina la Yesu, mpaka wakaamka watu waliokuwepo hapo. Wakasema nini? Wakaanza kuangalia nje, nikamwambia jamani, ni mimi. Ilikuwa sio vita ya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu ambazo hazitaki tuweze kufanya kazi ya Bwana. Lakini sio hivyo tu, ziko madhabahu zingine za Freemason. Walikuja hapa nimeketi, wakaniambia tujiunge, nikakataa. Wakasema watanionyesha, lakini hawawezi. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaye Bwana aliye hai, ninaye Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Sijisifu wala sijivuni, ila ninamtukuza Yesu aliyeko ndani yangu. Yeye anatupigania. Haleluya. Haleluya. Walikuja nilikuwa nimeketi hapa. Bwana asifiwe sana. Wakaja wawili, wananiambia tujiunge na Freemason. Mimi nikakataa. Kanisa tujiunge na Freemason. Nikakataa kwamba hatuwezi kujiunga. Wakati nasema hatuwezi kujiunga, kabla ya hapo nikauliza jambo, tunajiungaje? Swali la kiufahamu tu. Akasema jambo la kwanza ukubaliane tu na sisi na masharti yetu. Nikamwambia jambo la kwanza ni lipi ili niweze kukubaliana na nyie? Wakasema jambo la kwanza unatakiwa umkatae tu Yesu, umkane Yesu. Nikasema mimi sipo tayari kumkana Yesu kwa sababu ya Freemason. Haleluya, sipo tayari. Niliposema hivyo wakasimama, wakawa kinyume na mimi, wakaondoka. Haleluya. Tunaye Yesu mwenye madhabahu iliyo hai. Tunaye Yesu mwenye madhabahu aliyo hai. Kwa tunaona wana wa Israeli wakasimamiwa kwenye njia panda, ikatikiswa mishale. Mishale ni silaha ya vita, ikatikiswa kuna huko ili iweze kupiga watu uganga. Kuna wakati kuna magonjwa yanaamliwa, nisikilizeni, waganga wakitaka kupiga pesa, wakitaka kufanya biashara, wanasimama kwenye njia panda. Kwa mjibu wa andiko hili, wanaposimama kwenye njia panda wananuiza magonjwa katika mji mzima. Kila apitaye kwenye hiyo njia unaona anaugua, na akiugua yale mapepo yaliyopagaa yanaelekezwa kwa wale waganga, wanapata hela. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi na uganga uliosimama kwenye njia panda kwa jina la Yesu hautafanikiwa. Kila madhabahu iliyosimama kinyume changu haitafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Natamani tuombe, muda wetu unakimbia sana. Yako mengi ya kujifunza, lakini acha tumsifu Bwana. Leo tutaenda kusimama upande wa Bwana, kuangusha kila ngome, kuangusha kila ngome. Kanuni za kuangusha ngome ziko mbili tu kuu. Haleluya. Kanuni ziko kuu mbili za kuangusha madhabahu, ziko mbili, tutakuja tuziangalie kwenye kujenga na kuangusha, kujenga na kuangusha. Hapa tumeangalia utangulizi wa somo tu. Madhabahu ni kitu kipana sana ambacho kinaweza kufundishwa kwa muda tofauti tofauti, na mchungaji amefundisha sana, hata nje ya hapa kanisani amefundisha mahali kwingi kuhusu madhabahu. Tukiwa huko mahali tumefika mahali tunavunja madhabahu, tunajenga madhabahu, tunafika mahali hamna kanisa Linaanza, tunavunja madhabahu, tunajenga. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu, hakijawahi kuisha. Nataka niseme neno hili, mwisho wa kuvunja madhabahu ni lini? Ni muhimu sana Wakristo muweze kulijua. Mwisho wa kuvunja madhabahu ni lini? Ni siku utakayofikia kimo na utimilifu wa Kristo. Narudia tena, ni muhimu kuelewa hili. Mwisho wa kuvunja madhabahu na kupambana na vita vya kimadhabahu ni siku utakapofikia kimo na utimilifu wa Kristo. Lakini kama bado unaona kuna vitu vinakuzuia, haujafikia kwenye kimo na utimilifu wa Kristo, bado unahitaji msaada wa Bwana. Nilikuwa nasikiliza Nabii Aston anasema akiwa mchungaji akawa anaenda kuombewa na watu ili akombolewe. Hebu fikiri, utafuatilia hayo mahubiri yako. Anaenda kuombewa ni mchungaji ili akombolewe, na ana watu wanaomba wanafunguliwa. Maanake kuna viwango vya kuendelea kuvunja kila madhabahu, na madhabahu ziko aina tofauti. Madhabahu ya kwanza katika maisha yako ambayo lazima ivunjike ni madhabahu ya asili ya kuzaliwa kwako. Ezekieli 16:1 na kuendelea, kuzaliwa kwako. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya eneo uliozaliwa. Eneo uliozaliwa lina uwezo wa kuamua hatima. Ndio maana kuna vijiji mpaka leo hata mbunge akipita kuomba kura harudi kushukuru tena. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zile hazihitaji kuweza kupokea maendeleo. Kuna vijiji vilikuwa maarufu, lakini ilipojengwa madhabahu ya giza vikapotea mpaka Kristo aingie avunje madhabahu za giza ili nuru iweze kuachia. Mahali popote ambapo hakuna madhabahu ya Kristo hakutaweza kutokea maendeleo. Mtu yeyote asiyefungamanishwa na madhabahu ya Kristo hawezi kuona mema katika maisha yake. Siku zake zote zitakuwa zikiongozwa na madhabahu ambayo imemshikilia. Lakini madhabahu nyingine ambayo ni ya kushughulikia, madhabahu ya mahali unapoishi sasa, ulikozaliwa, asili yako, unapoishi sasa. Lakini madhabahu nyingine ya kushughulikia ni madhabahu ya taifa unaloishi. Kuna mataifa ambayo huenda yalipata uhuru nyuma yetu, lakini yamefanikiwa kuliko sisi. Kuna mataifa ambayo hayana fedha, hayana dhahabu, lakini yamefanikiwa kuliko sisi. Kuna vita ya kimadhabahu. Nisikize, Gideoni alikuwa anaonekana maskini, si kwa sababu ya chochote. Kazaliwa kwenye taifa la Israeli, ana agano la kubarikiwa kupitia Ibrahimu, lakini madhabahu iliyokuwa juu yake katika nchi ya Midiani ikaonyesha yeye ni maskini, hafai, hana kitu, tena ni mtu ambaye wa kujificha. Lakini siku alipovunja, Gideoni akatoka kwenye pango kama shujaa. Kuna watu asubuhi na mchana wa leo wamefichwa kwenye madhabahu, zitakapovunjika watatoka kama shujaa. Sema amen. Kuna watu wana ukuu umefichwa kwa sababu ya madhabahu zimeamua hatima yao iwe ndogo. Leo tuna madhabahu ya Kristo itakayoamua hatima yako kubwa. Bila kuvunja madhabahu huwezi ukatoboa kwenye maisha ya roho. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Gideoni alipovunja madhabahu hakujiona tena maskini, lakini wakati anakutwa na malaika alisema hali zake zote, alisema udhaifu wake wote, lakini alipoambiwa wewe una nguvu, wewe unazo nguvu, sema amen. Si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana mwanzo nikasema madhabahu takatifu inajengwa kwa Roho Mtakatifu pekee. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Haleluya. Muda wetu unakimbia sana. Na wewe ambaye uko mahali popote unafuatilia, huenda kuna madhabahu ambazo zinakushika, utafuatisha maombi haya tutakayoenda kuomba. Nisikilizeni. Kukua kwetu na kuongezeka ni pamoja na kujitenga na kila madhabahu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakushikilia, lakini si wewe unavikataa, lakini kwa sababu ya madhabahu. Bila kuvunja hiyo madhabahu, Gideoni hawezi kutoka kwenye pango. Bila kuangusha hiyo madhabahu, Gideoni hawezi kupata ushindi dhidi ya Midiani. Bila kuangusha hiyo madhabahu, Mungu hawezi akakutetea. Nisikizeni, hizi ni kanuni za Mungu. Si kwamba Mungu alikuwa ni dhaifu, haleluya. Si kwamba Mungu alikuwa ni dhaifu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Funga.
Amesaidia hata kama vyombo vitasumbua, tushafika mwisho. Haleluya. Kwamba Mungu si kwamba alikuwa ni dhaifu sana kushindwa kumtoa Gideoni kwenye utumwa. Alikuwa na uwezo na alikuwa nazo nguvu, lakini akatafuta kutumia kanuni. Hizi ni kanuni za kiroho ambazo haziepukiki. Unataka kuvuka, vunja vikwazo kwanza. Yesu asifiwe sana. Wanaotengeneza barabara wakifika mahali ya kupitiki, wanatengeneza temporary bridge ili waweze kupita kusafisha material. Yaani hawawezi wakavuka bila kutengeneza hilo daraja la muda, na watatengeneza njia pembeni ili wapite huku, wanatengeneza njia kubwa, ili hiyo njia kubwa ikikamilika waweze kupita vizuri, na ile njia ya kale unaiacha. Kuna wakati tunapita kwenye njia zisizo zetu kwa sababu tunatengeneza njia zilizo bora, zilizonyoka kwa maisha yetu. Sema amen. Njia unaopita si yako, Bwana na njia iliyo bora katika maisha yako. Tuweke wimbo wa kuabudu hapo, tumwabudu Bwana. Damu ya Yesu ikufunike asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana.